Mtazamaji wa Nakivona Sports, hapa bado tunaendelea kuzungumza na wadau wa soka, lakini sasa tunakwenda kuzungumza na mwenye timu yake. Klabu ya Simba imeondoka Zanzibar, na kizuri ni kwamba tunaye baadhi ya waandamizi eneo hili ambao wanashabikia klabu ya Simba. Mzee wangu, mimi naitwa Isike, wewe jina lako nani mzee wangu?
Mimi naitwa Omari Isa, maarufu naita Chinga Boy.
Chinga Ah, wewe ni Makonde au?
Boy. Mtu wa kusini huko kiongozi.
Oya Mtwara.
Wa Mtwara.
Ukisema Mancha.
Ndio. Tuombe tujidiskasi tumekosea wapi. La msingi game ijayo tujikavi vizuri kiasi kwamba wale tunakamia juu. Wasipate hata chance ya kuweza kutuingilia ugani tu. Yaani mpira ukianza tu wakamie juu.
Juu juu kabisa.
Juu kwa juu. Na mashambulizi yetu yao kushtukiza kwa mara kwa mara.
Watani zenu wa jadi Yanga wanasema shughuli yenu imeishia hapa, yani hamna ubavu nyinyi wa kwenda kushinda Afrika Kusini kwa sababu mlifungwa Afrika Kusini na Kaizer Chiefs, mlifungwa Afrika Kusini na Orlando Pirates. Nyinyi hamwezi kwenda kushinda kwa South Africa.
Unajua katika soka kuna mambo mawili. Huyu tuliocheza naye jana tumemfunga goli moja. Na yeye amepata ushindi kule Zamalek na wale Misri kwao. Mpira hauna understand ya kusema huu lazima ushinde nyumbani kwako tu. Game yote inatokezea hata ugenini unashinda. Yeye aliwezaje kushinda Misri na sisi tushindwe kushinda South Africa? Tuombe uzima tu game uendelee. Hatujashinda.
Unaiona Simba finali?
Inaweza ikaingia kwa uwezo wa Allah.
Uwezo wao. Sema inshallah.
Inshallah, amin.
Bwana, shukrani sana. Nataka kuzungumza na Makonde, shabiki wa klabu ya Simba ambaye anapatikana maeneo haya bandari ya Dar es Salaam. Na mnyama Simba amerejea Dar es Salaam kujiandaa kuianza safari ya kuelekea kwa mzee Madiba, nikimaanisha Afrika Kusini. Raha ziko Zanzibar na Zanzibar tupo, aitakaye aje, sisi tupo hapa Nakivona, hatuondoki. Shukrani sana babangu.
Pamoja mwanangu.
Sasa wacha nikaongea na wana Simba wenzio. Asante sana.
Pamoja.